Kwa kweli ni moja kati ya mechi ambayo ilikuwa inavutia muda wote kuangalia, kwa sababu kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 hakuna timu ambayo ilikuwa inaonekana kuwa labda na zaidi ya 50% ya kuweza kuvuka. Sasa unajua mechi inapokuwa inavutia kwamba kila timu inakuwa na uwezo wa kushinda, ni kitu ambacho huwa kinapelekea kupay attention. Yaani watu wote muda wote walikuwa wanaangalia, kama ambavyo Yanga of course lengo unaona ndio ni kuingia kwenye hatua ya nusu fainali, lakini pia hata Geita kwa approach ambayo walioingia nayo unaona kabisa mwalimu Fred Felix Minziro amewapanga wachezaji wake na ameingia na strategy sahihi, kitu ambacho kikapelekea mechi kuwa na mazingira ya 50 kwa 50, na akamiliki safu ya kiungo, akamiliki special speed, kwa sababu ukiangalia jinsi ambavyo Geita walikuwa wanacheza unaona kabisa walikuwa wanawalazimisha Yanga wasicheze kwa spidi kubwa, hadi labda pengine kipindi cha pili ndio baadhi ya of course mikimbio ilionekana sometime kuwa na madhara kidogo kwenye safu ya ulinzi ya Geita. Kwa hiyo ni moja kati ya mechi ambayo ilikuwa inaakisi uhalisia wa mechi ya robo fainali, na timu ambazo zilizokuwa zinashiriki zote zilikuwa zina deserve kuweza kuingia kwenye hatua ya nusu fainali.
Pamoja na kocha mkuu wa Young African kupewa kadi nyekundu Profesa Nasreddine Nabi, lakini uliona nini ambacho aliwaambia wachezaji wake na wachezaji wake wakakifanya japokuwa hawakupata matokeo katika dakika za mwanzoni?
Of course kikubwa ambacho kilionekana mwalimu Nabi ndio alikuwa muda mwingi yuko pale, alikuwa anawaelekeza wachezaji muda mwingi. Hata katika mechi ya leo alikuwa akasimama anawaelekeza wachezaji, lakini moja kati ya maeneo ambayo ilionekana kuwa muda mwingi alikuwa anapiga kelele ni mipira ambayo ilikuwa inaishia katikati ya uwanja. Mara nyingi mipira mingi ilikuwa inakuwa blocked katikati ya uwanja, ndio sababu mtu kama kwenye safu ya kiungo kwa mfano Kevin Nashon, kiungo holding midfielder wa Geita, uliona mipira ambayo alikuwa na block kabla hata kwenda kuwafikia kina Kelvin Yondani na Juma Nyoso. Kwa hiyo hiyo yenyewe ni miongoni mwa maeneo ambayo muda mwingi kocha Nabi alikuwa anasimama kuwalazimisha wachezaji wa Yanga. Hata kuna mipira mingine ambayo Juma Shaban ambaye alikuwa anapita pembeni alikuwa akipiga krosi, unakuta mchezaji alikuwa kaingia kwenye eneo la striking alikuwa ni mmoja, lakini hata baadaye unaona akafanya mabadiliko akaongeza striker EDT Makambo ili kuwa na washambuliaji wawili, lakini bado kwenye eneo la kiungo bado mipira ilikuwa walikuwa wanafanikiwa kuweza kublock ile mipira isipitie katikati, labda option iliyobakia ni ya pembeni tu ambayo ndio cross zilikuwa zinapigwa, lakini walikuwa wanafanikiwa Geita kuweza kuzicheza.
Khalid Aucho na Faisal Salum, wachezaji wa eneo la kiungo, unaona Yanga wamepungukiwa kidogo kutokana na ukosefu.
Na mechi kama hii ni mechi ambayo inathibitisha kutokuwepo kwa watu kama kina Khalid Aucho, Faisal, kunaonekana kabisa kwamba kuwa na mapungufu, kwa sababu eneo la kuanzia katikati ya kiwanja kwenda mbele kwenye eneo la attacking, kwenye umiliki wa mpira hakuna shida. Yaani Kibangala of course leo amekuwepo, mchango wake ni mkubwa sana kwenye ulinzi, lakini kwenye katikati ya uwanja kwenda mbele kwenye final third ni miongoni mwa maeneo ambayo yalikuwa yanahitaji sana ubunifu, yanahitaji kwanza zile pasi chokonozi, zile pasi ambazo zinamuelekeza striker au mshambuliaji aelekee wapi. Sasa mara nyingi hizo pasi zilikuwa zinakosekana, ndio sababu ulikuwa sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu unafika mpira mbele, lakini inapigwa tena back pass katikati ya uwanja, kitu ambacho kinawapelekea sasa walinzi walikuwa wananufaika, walinzi wa Geita, kutokana na mshambuliaji anakwenda mbele, lakini baadaye baada ya kuzibwa njia anageuka kupiga back pass, kitu ambacho kinakuwa hakina madhara kwenye safu ya ulinzi ya Geita. Kwa hiyo ni kweli kutokuwepo kwa watu kama kina Faisal na Khalid Aucho panaonekana kabisa kwamba kuna gap, kuna kitu kimekosekana hasa kwenye mashambulizi.
Unaitafsiri vipi penati ambayo umepewa Young African dakika ya 90?
Sasa bado kwa mapitio bado hatujapata nafasi ya kupitia, lakini katika hali ya kawaida ukiona moja, unajua moja kati ya vitu ambavyo huwa vinatumika kwa waamuzi kwa mtu aliyefanya makosa huwa ni wait and see. Wait and see, yani unaangalia panapotokea mazingira kama yale, mtu aliyefanya kosa huwa anajua kosa. Sasa angalia reaction yake. Sasa ukiangalia walinzi ambao wa Geita jinsi ambavyo walivyo, yani baada ya kuweka penalty, unaona jinsi ambavyo walivyo nani, unaona kabisa kwamba mlinzi anaona kwamba alifanya kosa. Kwa hiyo ni miongoni mwa approach ambazo makocha waamuzi huwa wanazitumia kuangalia pale ambapo anakuwa na mazingira ya 50 kwa 50 kwamba kafanya kosa au hajafanya. Sasa mara nyingi huwa wait and see, aliyefanya kosa huwa unaona reaction yake jinsi ambavyo aki accept, maana yake ni kwamba kweli alifanya kosa. Kwa hiyo kwa mazingira yale unaona kabisa hata jinsi ambavyo walinzi walivyokuwa wame accept kwamba lile it was supposed to be a foul ambayo ndani ya 18 yard maana yake ni penalty.
Ukiachana na Mapinduzi, Yanga ilivyofungwa na Azam FC katika mikwaju ya penalty katika ligi kuu, Yanga haijafungwa katika Azam Sports Federation mpaka sasa, Yanga haijafungwa. Kipimo chako mpaka sasa katika timu hii?
Of course ndio Wana winning mentality. Kikubwa ambacho wamefanikiwa Yanga kwa kushinda mechi nyingi mfululizo ni kitu ambacho huwa kinatengeneza winning mentality. Yani mchezaji anakuwa kama vile ana deni, yani kama vile ana mkopo ambao anapokuwa uwanjani anatakiwa aulipe. Sasa huwa inaongeza determination. Ndio sababu unaona kwa mfano kama kipindi cha pili unawaona hata mabeki jinsi ambavyo walikuwa wanaondoka wote, kila mtu anataka kwenda kufunga goli kwa sababu objective ni kufunga kutokana na mazoea ya kufunga. Kwa hiyo ni miongoni mwa faida ambazo wananufaika benchi la ufundi of course pamoja na timu kwa kuwajenga wachezaji kisaikolojia kuwa na tabia ya kushinda kila mechi. Kwa hiyo hata leo unaona kwa mfano kipindi cha pili, kipindi cha kwanza ndiyo speed ilikuwa chini, lakini kipindi cha pili especially dakika kama kuanzia ya 60 mpaka dakika ya 90 ndio baadaye wanakuja kusawazisha goli kwa dakika za mwisho kwa goli la penalty, lakini hata ile determination unaona kabisa kwamba ni kama vile psychologically wanaona wanawajibika kutafuta goli, kitu ambacho huwa kinakuwa na manufaa kwa timu na hata kwa mchezaji mmoja mmoja.
Unaiona nusu fainali ya Juli 2020, Juli 12 ikitarajia kutokea tena msimu huu endapo labda Simba akipata matokeo dhidi ya Pamba?
Kwa kweli possibility inaonekana hivyo, kama hivyo tunavyosubiri Simba dhidi ya Pamba, tunasubiri pia Azam, tunasubiri Coastal Union kesho wanacheza kule Tanga. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaonyesha, ni viashiria ambavyo vinaonyesha, kwa sababu kama Simba unaona kwa performance aliyokuwa nayo, kwa hiyo it's obvious lazima Pamba hawezi kuingia na approach nyingine zaidi ya kwenda kuangalia Simba watafanya nini, alafu wao ndio, kwa sababu yani Pamba wataenda kureact, wakati Simba wana act, Pamba watafanya reaction. Baada ya Simba jinsi ambavyo watakavyoingia na approach inategemea sasa wataingia na approach gani katika mechi hiyo, lakini kwa Simba wana advantage against Pamba. Kwa hiyo inawezekana kwenye nusu fainali huko wakaja kukutana kama ilivyokuwa katika misimu kadhaa iliyopita.